Tunapanga kuanza kukarabati na kupanua barabara kuu ya Tanzam. Nadhani mmeanza kuona shughuli zimeanza. Barabara inayounganisha Zambia na Tanzania, Mstaafu Chongolo ameisema vizuri sana. Hiyo kazi inaendelea, tunaendelea nayo na tutaendelea nayo kipindi kijacho mpaka hiyo kazi itimie. Ukarabati wa barabara umeanza wa njia nne kutoka pale Igawa kwenda Tunduma, lakini sehemu ya Songwe Tunduma yenye urefu wa kilomita 70 imeanza na tunakwenda kuimaliza. Vile vile tumeshaanza taratibu za kukarabati na kuimarisha reli ya Tazara ambayo ni reli yetu sisi pamoja na Zambia. Imechoka, mizigo inayobebwa ni kidogo, mzigo lazima hii reli tuijenge upya, tuifanyie ukarabati ili mzigo uende kwa haraka. Hilo nalo tayari nadhani tumeshasainiana na wenzetu wa China ili kazi hiyo ianze. Zaidi ya hapo asante vijana, tunakwenda kukamilisha ujenzi wa bandari kavu yenye ukubwa wa ekari 1800 katika eneo la Katenjele, kata ya Mpemba, ili malori yasipaki barabarani, malori kwenye eneo lililokusudiwa. Pamoja na hayo, tunapoendelea mbele, tutaongeza barabara mbadala kuanzia eneo la Mwakabanga, tutaongeza eneo la maegesho ya kisasa, tutaongeza mizani ili malori yapime haraka haraka yaondoke, na tutahakikisha nyaraka zinachakatwa kabla ya magari kufika mpakani ili kupunguza muda unaotumika kusubiria hapa. Serikali na mamlaka za Zambia tutazungumza, tumeanza kuzungumza ili mamlaka za ukusanyaji mapato ya Zambia wafanye kazi masaa 24 kama inavyofanya TRA ili huduma zitoke kwa haraka. Ndugu zangu, hiyo ni kwa upande wa lango letu hapa Tunduma. Vile vile tunajipanga kutekeleza mradi wa njia ya kusafirishia umeme kutoka Iringa kupitia Njombe hadi huku Songwe katika kijiji cha Mkangamo. Umeme ule utakuwa na kilovati au ukubwa wa kilovati 730, ambapo kilovati 400 zitatumika hapa Tunduma na mkoa wa Rukwa, na kilovati 330 tunakwenda kuziuza Zambia.